Jina la Bwana litukuzwe. Tunataka kumshukuru Mwenyezi kwa sababu ya muda huu ametupa ili tuwaletee neno lake, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na Mungu tena ni tegemeo, na tena wenye wanamkimbilia kwake wanapata amani na baraka zake. Kwa majina naitwa Mchungaji Ephantus Mugwe Njuguna, nimetoka sehemu za kule Murang'a, parokia ya ACK St. Stephen Merisho. Nataka kuwaletea neno la Mwenyezi Mungu. Wacha tuamini na tuombe ili tulisikize neno la Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu ya wimbo wako. Naponena neno lako, ninaomba Roho wako Mtakatifu akanene na mimi ninaponena na watu wako. Tubariki na utuinue. Na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Say amen.
Amen.
Today I want to speak a lesson knows don't go by your circumstances. Their circumstances may come in your life and you feel like life is no more. Kuna mambo inakuja inakupata mpaka unasikia ni kama mwisho wa dunia umefika mwisho. Lakini siku ya leo Mungu amenipa ujumbe nikuletee siku ya leo ya kwamba don't give up in your life. And also it is very important not to go by your circumstances, because sometimes circumstances may not favor you. They may come in good ways, in bad ways. Let us not go by our moods. Kuna watu wanaendanga na moods. Leo asubuhi yako sawa, jioni ni kama hajulikani, usiku ameharibika. Lakini siku ya leo ninataka kukufunza jinsi ya kuishi katika ulimwengu huu. So I have said I want to speak about don't go by your circumstances. We are going to see a lesson from Genesis chapter number 17 from verses 17. Genesis 17 and verses 17. You see, Abraham was a man of circumstances, and God told him, my friend, don't go by your circumstances. Let us read Genesis 17 and verses 17.
Abraham fell down, face down.
And Abraham fell and face down.
He laughed and said to himself,
He laughed and he said to himself,
"Will a son be born to a man 100 years old?
will a son be born to a man of 100 years old?
Will Sarah bear a child
Will Sarah bear a child
at the age of 90?
at the age of 90?
Then
From there we can see Abraham was a man of circumstances. And we can see that Sarah was over 90 years old when she gave birth to Isaac. This is a way too old in a natural, but we serve a supernatural God. We can see Abraham earlier. He was old and his wife was old. And they said they have stayed for many, many years without a child. And they said, and Sarah said to Abraham, for us to get a child, to come to be our, to inherit our properties, just take the house God, the house made known as Hagar, and bear a son with her, so that we can get a son, so that he can be able to inherit our inheritance. Abraham was saying these words because of the circumstances zenye alikuwa nazo. Hakuwa anasema kwa sababu alikuwa na mali mingi sana na angependa mtoto wa kuchukua hiyo mali, lakini alisema kwa sababu ya circumstances zenye alikuwa nazo. Many people are just speaking, they are doing things out of the circumstances they are facing. But I want to tell you, my brother and sister, if you want to succeed in your life, if you want to succeed in your ministry, don't go by your circumstances. Because if you go to your circumstances, you are going to mess and everything will be in a mess. God can make a way. The Bible says God makes way where seems No way. He can make a way where you don't see a way. God, He is a creator. He can make a way where you see seems you don't have a way. Don't talk to yourself out of your dreams. Kuna watu wanafikanga mahali ni kwa sababu ya yale majaribu wamepita, ni kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, mpaka wanasema sitaishi tena. Unaona mtu anachukua kamba anajinyonga, ni kwa sababu ya yale anapita. Ukona andu nĩ marenda kwĩita na kwĩruta muoyo nĩ tondũ wa circumstances, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragerera, na mũndũ akauma nja ya kĩroto gĩake. Habakuku akasema, andika ndoto lako kwa namba kubwa, ili mtu anapokimbia anaweza soma yale umeandika. So don't talk yourself out of your dreams. Don't give up on what God promised you. Kama Mungu alisema atakubariki, kama Mungu alisema atakuinua, kama Mungu alisema atakupea gari la kifahari, ni uzuri na ni uwezo wako umngojee Mungu hadi dakika ya mwisho. We can see Abraham and Sarah after waiting God for 90 years, God gave them a son. So you can still give birth despite how old you are, despite your family is not functioning, you can still give birth. Kama ulikuwa umeandika ndoto lako, kama ulikuwa na maono, pengine ukagonjeka, maybe ukafukuzwa kazini, ukaona ni kama hautaweza jengea watoto wako mahali kwa kuishi. Ninataka kukuambia jioni ya leo, you can still give birth, you can still go on with your life, you can still meet the right person. You know there are some people wanataka kuoa. You can meet the right person. You can meet the right person. The person you can share with your problem, unajua mashida ni mengi sana. Kama wewe ni mshirika, kama wewe ni mwanabiashara, biashara inakuwa na matatizo mingi mpaka unaona utafika mahali ufunge. You can meet the right person mwenye anaweza kukuongoza, mwenye anaweza kuonyesha njia za kufanya kazi na ili biashara yako inaweza kunawiri. You can also still start your own business. You might, pengine ulikuwa umeajiriwa mahali, mwenye kukuajiri akakufukuza. In fact, hii time ya corona watu wamekuwa na shida mingi, watu wamefukuzwa kazini, biashara mingi zimeenda chini. Lakini nataka kukuambia jioni ya leo, you can still start your own business. You can still go to college. Pengine ulisoma high school, pengine wazazi wako hawakukupeleka chuo kikuu, hawakukupeleka college ili uendelee na kusoma. Unaona kama umefika mwisho. It doesn't matter how long you have stayed, but don't go by your circumstances, because you can still go to the college. You can still break the addiction. You know, there are so many people have been addicted by the earthly things. Unaona watoto wetu wamejiingiza kwa kukula miraa, wengine wanavuta bangi. You can still break that addiction. Whatever you are being addicted to it, you can still also break the addiction of whatever you are being addicted to. The seed is still alive in you. The seed, ile mbegu Mungu alipanda ndani yako. Najua watu wengine wanasema mimi najaribu kuokoka, naokoka mwezi moja, miezi mbili na backslide. Nakumbuka kitu kizuri sana, ile mbegu Mungu amepanda ndani yako. Your seed is still alive in you. Here is the key. You can't judge what is in you but by what's around you. I repeat, you can't judge what is in you by what's around you. You can't judge what is in you by what's around you. So you must continue willing to go on and go on. We go back to Sarah and Circumstances said, all of Sarah's circumstances said, you will be barren of your whole life. Wengi pengine walimwambia Sara, wewe hautabaki kuwa tasa, hautakuja kuzaa kwa maisha yako, kwa ulimwengu huu utabaki kama hauna mtoto. They say, pengine hata wewe mama hauna mtoto, watu katika kijiji chenu magwetaga thata makiuga ng'ania oyo kuria na no kunora noraga na ndaciaraga. Many people may say things, na watu wanaweza kukupea majina sana, but kama hujafikisha 90 years you can still give birth. Na wengine wakamwambia Sara, you are too old, no woman of your age can conceive. Watu wanaongea sana, hata wengine wakisema hata ukisoma hata upate PhD katika familia yenu hakuna mtu anaweza pata kazi. Hata wengine unasema usijaribu kuoleka kwa sababu nyanya wa nyanya yako alikuwa amejaribu ndoa ikakuwa ngumu kwake akaacha. Unajua there are so many people. Kuna wanawake wengine they are opt to remain singles because of what has been happening in their family. Wanaambiwa kama mama yako hakuoleka, wewe sio wewe unaweza oleka. Wengine wanasema kama nyanyako hakupata watoto, hata wewe hautapata watoto. You know there are so many people can kill your dreams and they say it is impossible. If Sarah had believed that lie and let that seed take root, I repeat this. If Sarah had believed that lie and let that seed to take root, the miracle birth would never have happened up to today. Niseme kwa Kiswahili kidogo, kama Sara angekubali haya maneno na itikie hiyo mbegu ikae ndani yake ya kwamba yeye ni tasa na kwa miaka yake hata kuja kuzaa, hiyo mbegu ingezaa na mpaka wa leo hangepata mtoto. Kwa hivyo nataka kukuambia jioni ya leo, kama kuna mtu amekuangamiza, kama kuna mtu amekusema ati huwezi fanya, I want to assure you the seed is alive in you. Continue starting your business, continue starting your marriage, because the seed is still alive in you. Hallelujah. You can draw in the negative, my brother, my sister. You can draw in the negative with your doubt. Or get this. You can draw in the negative with your doubt. Or you can draw in God's blessings with your faith. I repeat this statement. You can draw in the negative with your doubt. Or you can draw in God's blessings with your faith. Don't let what you see around cause you to give up on your dreams. I repeat, don't let what you see around cause you to give up your dreams. There are so many people who have given up because of what they have seen in their life. So it is good for you not to go with your circumstances. Circumstances may not favor you wherever you are in. Kuna watu hawana kazi. They are in that circumstance ya kukosa kazi. Kuna watu wanatafuta wapenzi, unatafuta mtu wa kukuoa, hauoni. Wengine wamesoma, they have all the certificates, they are going from one office to the other wakitafuta kazi. Wengine wanasema hata sitatafuta hiyo kazi tena na nitakaa hivyo, and my life is done and I'm done with this life. Don't go with your circumstances because they can make you lose the direction. They can make you to lose your goals. Unaona vijana wadogo sana wanataka kutajirika haraka sana. Mtu akiajiriwa leo, kesho anataka mapesa ili apate kazi kubwa, ili apate maneno mingi. Isipowezekana, Unaona mtu amesoma, amefika mpaka university, lakini anakuja katika kijiji, anafanya kama vile vijana wa kijiji wenye wajasoma wanafanya, anaanza kukula kula tumila kutafuna, anaanza kuvuta bangi, anaanza kukunywa tu shetani twingine tupombe tunaitwa Santana, sijui tunaitwa nini. You see that person ana act because of the circumstances zenye ako nazo. My brothers and sisters, wacha tujifunze na Abraham and Sarah. First of all, they messed. They went because of their circumstances, but because of God's mercy, because God is faithful, He gave them a son to inherit their blessings. I want to pray a prayer for you. I want to make a prayer for you. If you are suffering from your circumstances, if you are suffering because you don't have a job, if you are suffering because of the family dysfunction, if you are suffering because your family breakdown, if you are suffering kwa sababu watu wamekuita tasa, kwa sababu watu wamekufanya wewe ni chombo cha bure, hakuna kitu wewe mwenyewe unajiweza kujifanyia. Nimekuja kukuambia there is a God in heaven who changed everything. I want to make a prayer for you. And you repeat this prayer because it is a powerful prayer. And I want to make this prayer for you. And I want to say, Father, thank you that I'm not limited by my circumstances. Be in this prayer and say, Father, thank you that I'm not limited by my circumstances. Thank you that whatever surrounds me does not determine the seed of greatness. I repeat this. Thank God because whatever surrounds you does not determine the seed of greatness. You have a seed inside you of greatness. So be in the mood of prayer and tell God, Father, I thank you because what surrounds me does not determine the seed of greatness. You have placed within me. You have placed within me a great seed that will make me to prosper. I believe that the supernatural plans you have for me are going to take me where I could never go on my own. Tell God, because God have great plans for you, that plans which will make you to go where you have never go on your own. In Jesus' name, amen. So, my brother, my sister, don't go by your circumstances. Because if you go by your circumstances, you are going to mess your life, you are going to lose your direction, you are going to lose your potentiality. So may God help you to know that you are not limited. Whatever surrounds you does not limit you from the seed of greatness that the Lord has placed in you. As I conclude, I want to assure you, I want to tell you that you are blessed and favored. So don't go by your circumstances. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Be blessed. Thank you.